Hapa.
Mkuu, kimsingi eneo hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kama ulivyosema wewe ni mzoefu wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Miaka ya nyuma wananchi hao walikuwa wanalazimika kwenda umbali mrefu kununua maji kwenye madumu kuja kuhifadhi nyumbani. Lakini leo katika kipindi cha miaka mitatu tumeweza kuona mradi huu mkubwa ambao unahudumia wananchi 300,000, 100,000. Na wilaya nzima ina wananchi milioni 1. Na kata hii imekuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji kutokana na jiografia ilivyo. Maeneo mengi yako mabondeni, mengine yako kwenye juu. Kwa hiyo maji yalikuwa hayaendi. Kwa hiyo mradi huu umesaidia maji kwenda nyumbani. Kazi yetu iliyobaki ni kuwahamasisha wananchi kuunganisha maji, huduma ya maji.
Kuunganisha.
Kwa hiyo changamoto zilizopo hizi zote zimetatuliwa na sasa hivi kwa kweli katika eneo hili tunashukuru kwa sehemu kubwa maji yanapatikana. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, na tuliona leo ufike katika eneo hili ili nawe kama waziri mwenye dhamana na uratibu ujionee, lakini pia kama yapo maelekezo tuko tayari kupokea maelekezo katika eneo hili la mradi huu wa kwanza. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mimi napenda kuwapongeza tu DAWASA na Wizara ya Maji. Nawapongeza sana DAWASA na Wizara ya Maji. Nilikubali kuja eneo hili leo, na kwa kweli safari yangu si ndogo. Mheshimiwa Rais amenielekeza nije niangalie kazi alizozianza na kuzikamilisha. Moja ya kazi kubwa sana na kero kubwa ya Ubungo ilikuwa nambari moja ni maji, kwa sababu kata hii ya Mbezi watu walikuwa wanauza maji kwenye matenki, yani tulikuwa tunaishi kwa magari ya maji au watu kununua maji, watu binafsi wanatoa Kibaha wanakuja kuuza hapa.
Sahihi.
Na kumalizika kwa kazi hii maana yake tunajihakikishia kwamba 20% ya watu wa Ubungo tayari wamepata huduma hii ya maji safi na salama. Kwa leo nimekuja kushuhudia mwenyewe. Mheshimiwa Rais ametutuma tuje tushuhudie kazi alizokamilisha. Kwa sisi hii leo tunafunga habari ya kwamba kazi inaendelea. Mama ameanzisha, mama amemaliza. Leo ndo tumekuja kukamilisha kuonyesha kwamba na wananchi tunataka wasikie, lakini pia waone kupitia kwetu kwamba kazi nyingi ambazo mama aliahidi amezifanya kwa ukamilifu, na wanashuhudia kwamba hii kazi, na mmesema wenyewe, kazi hii alianzisha na ameikamilisha. Kwa shida ya maji Mbezi, ambaye ndio ilikuwa kata yenye matatizo makubwa kuliko zote ndani ya Ubungo, imekamilishwa na serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo wote tuna kila sababu ya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujali kazi hii, maana bila maji hakuna shughuli yoyote.
Ni kweli.
Ameanza na maji, sasa tuna kazi ya barabara, afya ameshamaliza 100% hapa Ubungo.
Sahihi.
Kwa hiyo nawashukuru sana nyinyi wasimamizi wa kazi hii, mmefanya vizuri, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kufanya kazi hii. Kazi ya siasa ilikuwa ngumu sana Ubungo kwa sababu ya maji, lakini naamini sasa hata wanasiasa kazi yenu ni nyepesi.
Ni kweli. Sahihi.
Mheshimiwa Mbowe mwenyekiti, kazi yako ni nyepesi sasa kwa sababu ya kukamilisha kazi ya maji.
Naam.
Sasa na viongozi wengine huko mkaonyeshe sasa kwenye vitongoji huko maji yalikofika haya ya Mama Samia, ili kuonyesha wananchi sasa kwamba wameshaanza kutumia ya maji na kero ya maji imeisha. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Wewe Mheshimiwa Waziri,
Sasa
Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mtunze maji haya, maana kupata maji mama ametoa shilingi bilioni 4.8 kwa ajili ya kujenga tanki hili la maji, na limejengwa juu ili maji yashuke kwa gravity, na yana uwezo wa kufika maeneo yote kwa sababu hayahitaji pampu ya umeme hapa, yanashuka tu yenyewe.
4.8
Yana pampu kwa umeme, lakini kushuka yanashuka kwa gravity. Sasa mama kishaleta 4.8 billion, mwacheni apeleke mahali pengine. Sio kesho tena mradi umekufa, naomba tena pesa nyingine. Nyinyi huku kata ya Mbezi tumeshafunga, maana hii ndio kata yenye watu wengi kuliko kata nyingine, na ndio maana maji haya yanatumika na zaidi ya watu 200,000 kwenye population ya zaidi ya milioni 1, na ndio kata iliyokuwa na shida kubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, hamna sababu sasa ya kupiga kelele. Sasa kazi imekwisha, mama amemaliza kazi yote ya maji.
Mungu awabariki sana, lakini Mungu aendelee kumbariki Mheshimiwa Rais wetu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili sio moja tu, kuna lingine Goba kama hili.
Ehe, mwenyekiti. Ndio. Nasema hapa Mbezi. Kwa hapa Mbezi nasema leo tuko Mbezi. Tutaenda Goba.